نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل فسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم من النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, awali ya yote kwanza ninakuhusieni, lakini pia ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu Waislamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake, lakini pia kukatazika na makatazo yake. Lakini pia ndugu zangu, tusisahau kuyasoma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tujue ni vipi aliishi juu ya mgongo huu wa dunia, ili nasi tuishi kama alivyoishi yeye, ili ifike mahala ndugu zangu tutambulike na tufahamike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, amma mawdhu'u khutbatina al-yawm insha Allah sanatakallam an tahrimi tashabbuhi bishayatin. Ndugu Waislamu, ama inwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia uharamu wa Muislamu kujifananisha na mashaitani. Ndugu zangu, nimekusudia leo nizungumzie maudhui kwa sababu wapo Waislamu waliokuwa wengi ambao wanaoishi katika maisha ya hapa duniani, siku zote wao huwa wanaiga mwenendo wa shetani kwa kujua ama kutokujua.
Huwa wanaishi kama vile anavyoishi shetani, huwa wanatamathal, wanaiga matabia na mwenendo ambao aliyokuwa nao shetani. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote yule atakayejifananiza na kundi fulani, basi mtu huyo basi yupo pamoja na watu hao. Kwa hiyo Muislamu endapo atakapojifananiza na shetani, basi aelewe ya kwamba shetani yeye ni shetani, yeye ni miongoni mwa shetani. Na shetani tunaelezwa katika aya nyingi sana za Qur'an na hadithi nyingi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba shetani ni mja wa kudumu katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru kuwa miongoni mwa mashaitani ambao tukadumu katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema kwamba hakika leo tunazungumzia uharamu wa kujifananisha na shetani. Ndugu zangu, kwanza kabisa hatuna budi kuelewa ya kwamba anna shaitana huwa ra'sul kufr, hakika ya shetani ndiyo kiongozi wa ukafiri. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Kumbuka pale tuliposema kuwaambia malaika isjudu li adama, msujudieni Adam, fasajadu, malaika wote walisujudu, illa iblisa, isipokuwa Iblis, isipokuwa shaitan. Aba, shaitan yeye alikataa, wastakbar, akafanya kibri juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku alikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakana minal kafirin, na hakuacha kuwa ni miongoni mwa wale ambao waliomani. Walkufaru min bani adam hum a'da'u Allah. Ndugu zangu, hatuna budi tuelewe pia hakika ya mashaitani, hakika ya makafiri, wao ndio maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa awliya'u at-taghut wa awliya'u ash-shayatin. Makafiri ndio vipenzi vya mashaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu waliyul ladhina amanu, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi cha wale ambao waliomwamini Allah. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waliomwamini Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawatoa katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya imani. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, awliyauhum at-taghut, vipenzi vyao wao ni mashaitani. Waliokufuru wote vipenzi vyao ni mashaitani. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, mashaitani hawa kazi zao ni kuwatoa watu, kuwatoa wale waliokufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatoa katika nuru ya iman na kuwapeleka katika giza la ukafiri. Ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni. Ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, ndani ya moto huo watakaa milele. Ndugu zangu katika imani, hivi ni namna gani mwanadamu anaweza akajifananiza na shetani? Mtu kujifananiza na mashaitani au kujifananiza na makafiri ni kule kutenda vitendo ambavyo wanavyovitenda mashaitani, ama kutenda vile vitendo ambavyo wanavyovitenda makafiri. Kama mtu akavaa kama vile wanavyovaa mashaitani, au akavaa kama vile wanavyovaa makafiri, basi mtu huyu moja kwa moja atakuwa amejifananiza na makafiri na pia atakuwa amejifananiza na mashaitani. Kama vile tulivyosoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayosema ya kwamba man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule atakayejifananiza na watu wa aina fulani ama kundi la watu fulani au akajifananiza na kitu fulani, basi kwa hakika kabisa mtu huyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huyo ni miongoni mwa hao. Kwa kweli kabisa ndugu zangu katika imani, kujua vitendo vya shetani hilo jambo ni gumu, kwa sababu min alimil ghaib, ni miongoni mwa elimu ya mambo ambayo yasiyojulikana, isipokuwa tutajua vitendo vya mashaitani kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hapo ndipo tutakapojua kwamba matendo haya ni ya kishaitani, na mtu endapo atakapoyafanya basi atakuwa moja kwa moja kwamba yeye amejifananiza na mashaitani, na mtu huyo moja kwa moja atakuwa yeye ni shaitani. Katika hadithi, fa fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, katika hadithi sahihi ambayo iliyopokelewa na Ibn Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi watu wawili hawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yashrabanna ahadukum bishimalihi wala yaakulu bishimalihi fa inna ash-shaytana yaakulu wa yashrabu bishimalihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asinywe mmoja wenu kwa kutumia mkono wa kushoto, lakini pia asile mmoja wenu kwa kutumia mkono wa kushoto. Kwa nini ya Rasulullah tusitumie mkono wa kushoto? Mtume anasema fa inna shaitana yaakulu wa yashrabu bishimalihi, hakika ya shaitan yeye huwa anakula na kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto. Ndugu zangu katika imani, katazo kubwa hapa ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam analotukataza sisi Waislamu ni kula na kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto. Kwa nini mtume anatukataza jambo hili? Bi anna hadha min a'mali shayatin, kwa sababu kula na kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto ni miongoni mwa vitendo vya mashaitani. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ni jambo la kusikitisha mno kwa Waislamu leo kutokukubali kabisa, kutokuona fahari kuishi kutokana na maisha ambayo aliyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Muislamu wa leo yuko tayari na anaona fahari kumuiga kafiri, kumuiga shaitan kwa kila jambo ambalo analolifanya shaitan, kwa kila jambo ambalo analolifanya kafiri. Basi Muislamu wa leo anaona fahari kulifanya jambo hilo. Leo si ajabu ukamkuta Muislamu wa leo anakula kwa mkono wa kushoto kwa sababu tu amemuona mtu fulani huko magharibi, amemuona mwanamuziki, amemuona mchezaji wa mpira anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Basi na yeye kwa sababu anampenda zaidi, basi utamkuta kwamba na yeye anatumia mkono wa kushoto katika kula, anatumia mkono wa kushoto katika kunywa. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimkuta mtu mmoja anakula, lakini mtu yule alikuwa anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto, kwa sababu kula kwa mkono wa kushoto ni miongoni mwa vitendo vya shetani. Yule bwana kutokana na kibri alichokuwa nacho akasema, ya Rasulullah, la astati', siwezi ya Rasulullah, siwezi kula kwa mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa hakika huyu Kinachomfanya aseme kwamba mimi siwezi si lolote isipokuwa ni kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwombea dua yule mtu kwamba kuanzia mpaka siku ile hakuweza tena kuinua mkono wake wa kulia kuupeleka katika kinywa chake. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ujumbe ambao ninaotaka kuwapa katika siku hii ya leo, ndugu zangu, ni ujumbe ambao unaotukataza kula na kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto, kwa sababu ukitumia vitu hivyo uelewe ya kwamba utakuwa umemuiga shetani, na kumuiga shetani kwamba na wewe pia utahesabika ni miongoni mwa mashetani, na kuhesabika kwamba wewe ni shetani, kwa hakika utadumu katika moto wa Jahannam, kwa sababu shetani hakuna mahala pengine atakapoelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kuelekea katika moto wa Jahannam. Na tumwombea Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ambayo tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie vizazi vyetu viweze kufuata mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.